Assalamu alaikum. Ili swali langu litatusaidia na kuwasaidia wenzetu kufahamu sufia ni kitu gani. Awauliza, wanaelewa kama wakombozi wakubwa waliokuwa waliongoza ukombozi wa Kiislamu katika nchi ya Libya. Huyu bwana ndio kasoma Libya. Nani? Omar Mukhtar alikuwa ni kiongozi wa tarika Sanusia Sufi. Wanajua kama Hassan al-Banna alikuwa kiongozi wa tarika, ndio alikuwa akipambana na wakoloni Masri. Wanajua kama Sheikh Uwais bin Ahmad al-Qadiri.
Salahuddin al-Ayubi, Salahuddin al-Ayubi,
Salamu alaikum. Maswali mangapi hayo? Maswali mangapi?
Ni swali moja tu.
Naam, naona
Wanaelewa kwamba Sheikh Uwais bin Ahmad al-Qadiri ndio alipambana na Wataliana na tawasuli hizi tunazozisoma hapa Usomali mpaka akawafukuza Wataliana, lakini mwisho naye akafa shahidi. Wanajua Allahu Akbar. Kwa hiyo wajue tarika ndio ilikuwa inakomboa na ndio inaongoza Uislamu. Wanaelewa hayo?
asante basi. Twende. Uliza tena sasa.
Basi nauliza swali linaloweza kujibika.
Hilo hilo
Kwa sababu ni nafasi yangu ile swali, kwa hivyo naitumia swali nafasi yangu ya kuuliza swali ili waweze kulijibu dogo.
Mimi nadhani ungelijibu kwa sababu tayari wahadhiri au wasikilizaji washakuwa na hamu kutaka swali lile.
Yule nani yule mwingine wanne Musa al-Ayubi
Salahuddin al-Ayubi ni khalifa Sheikh Mahmud Nuruddin Zanki Misri.
katika ukombozi wa Uislamu duniani katika nchi mbalimbali, wale hasa waliosimamia Uislamu na wakaukomboa Uislamu na wakapigania Uislamu na wakashinda kuwashinda wakoloni makafiri, wote walikuwa ni viongozi wa tarika na wote walikuwa wakiongoza na tarika hizi. Nyerere mwenyewe alipokuwa Dar es Salaam akamwona Sheikh Muhammad bin Nasr, nasikia nataka kumueleza, umesema halijafahamika, nataka kulifahamisha lifahamike.
Limefahamika, limefahamika swali, limefahamika swali, limefahamika, ishafahamika. Sawa, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwanza, mtu kama ana habari pande mbili, jambo la ghafla ghafla huwezi kulazimisha kwamba ni hivi mpaka uthibitishe kwa hizo sanadi ulizosema. Salahuddin Ayubi kwa kweli ana habari upande mwingine, kwa sababu kuna taarifa za vitabu vya watu wa Sunna kwamba watu wa Sufia wameshiriki katika kuziporomosha dola ya Kiislamu nyingi. Kama alivyosema wewe hivyo, basi taarifa ziko upande mwingine. Hasa anaweza kutaja, tunasema vitabu vipo na marejeo yapo. Sasa anasema kama ulivyosema wewe na sitasema hiyo lipo, lakini jingine ni kwamba masuala ya mtu kujitolea kwenda kufanya jambo, haiwezekani kwamba analolifanya ni sahihi na yuko sahihi. Unajua wewe kwamba wakati wa maswahaba na Mtume kuna watu walikwenda vitani na walikuwa kwenye makosa, na Mtume akaonyesha kwamba hawa wamekufa si katika fisabilillah. Unajua kwamba Abdullah ibn Ubay bin Salul alikwenda vitani na Mtume, lakini akasema irjana ila Madina la yukhrijanna al-a'azzu minhu al-adhal. Kwa hivyo si hoja kuingia katika uwanja wa mapambano baina ya huyu na huyu kwamba huyu kwamba yuko kwenye itikadi sahihi. Imetokea wakati wa Mtume, mtu anasema, anatangaza wazi wazi, tukirudi Madina huyu dhaifu tutapambana naye, na ilikuwa wapi kwenye jihadi na Mtume? Kwa hivyo sisi nadhani turejee kwenye mada, kwenye usufi, ama hili litahitaji mazungumzo mapya. Kwanza Salahuddin Ayubi anahitaji mazungumzo mapya, kuna upande mwingine, lakini hata wakati wa Mtume kuna watu wameshiriki kwenye jihadi na kwa kweli hakuonekana kwamba Mtume karidhia na wao. Kwa hiyo swala la kuingia kwenye vita, mtu pengine kaingia kwa malengo yake mwingine, inawezekana pengine atafuta utawala au nini au sifike aonekane. Ndio maana Mtume akasema man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya huwa fi sabilillah. Kwa hivyo hichi tukiachie, tukinyamazie. Waliopigana kwa ajili ya haki tuachie, walikuwa pigana kwa ajili ya haki tuachie. Lakini ninachosema kuna watu wakati wa Mtume wathibiti wapotevu na wameingia kwenye mapambano ya jihadi na Mtume. Si ushahidi kwamba tasawuf akiingia humu ndio kwenye haki, kwa sababu wakati Mtume kuna watu wamepotea, na Qur'an imesema kwamba ataingia ndani ya moto fi asfal darki minan nari, wakati wamepotea na walikuwa na jihadi na Mtume. Kwa hivyo hili tuliachie hili.
Kwa hawa wenzetu ni jina langu ni Bakari Khamis Khalid. Jambo linalonishangaza sana na la maajabu sana ni kulazimisha kitu isnadi, halafu wakawa wanastadili kwamba isnadi lazima ifike kwa Mtume. Vipi wanastadili na Ibrahimu ambayo sanadi yake iko kule mbali, ukairudisha kwa Mtume pia wakatumia kama ni dalili hiyo? Na vipi hawa masahaba ambao walikuwa si Waislamu ambao waliingia ndani ya Uislamu, halafu ina maana hawafai kufuatwa?
Ndugu yangu, pole sana. Sisi tunamfuata Ibrahimu kwa sababu kwa vipengele viwili kwenye Qur'ani Mungu anasema Uislamu millata abikum Ibrahima, ndio mila na desturi za baba yenu Ibrahimu, hanifan, mtu mtakasifu kabisa, muslima, Muislamu. Sawa. Sehemu nyingine anasema ittabi'u millata abikum Ibrahima, fuateni utaratibu na mila na desturi za baba yenu Ibrahimu. Kaambiwa mtume na sisi wote. Kwa hiyo hapo kuanzia Mtume Muhammad na maswahaba basi waketa waketa ila yaumil kiyama, mfuate utaratibu wa nani? Ibrahim. Habari ya swahaba unadai alikuwa kafiri, sasa kawa Muislamu tutamfuataje? Yaani toka ulipouliza mpaka umemaliza vinafanana. Salamu alaykum. Dalili na ushahidi unaotoka kwenye Qur'an na hadithi za Mtume umetoka upande huu. Ndugu zetu ilikuwa ni atataratara, lakini ni masala ya kielimu. Kwa hiyo inshallah tunawacha masikio ya wasikilizaji wako hadhi na vichwa vinafanya kazi. Mwenyezi Mungu atamuongoza anayemtaka. Wasalamu alaikum.
Naomba kumuuliza vile nani vile jina lako? Niuliza swali kweli, samahani nimesahau, samahani rafiki yangu.
Ni mtoto sio Ali Ahmed sio? Haya bwana.
Tolea mfano hapa kiongozi muhimu katika viongozi wa dini wa Zanzibar, Sheikh Abdallah Saleh Farsi, ambaye mimi namjua alhamdulillah, kama kwamba yeye ndio shekhe mkuu wa Zanzibar. Sasa naomba kuwauliza hivi, wanaelewa kwamba mwaka 60 Habib Omar bin Ahmad bin Sumeti alipoacha kukuwa kadhi mkuu, kwa sababu alipotoa hukumu mtawala wa Kiingereza alibadilisha akasema, mimi kuanzia leo siwezi kutoa hukumu ya dini ikabadilishwa na mtawala. Wakapewa waliokuwa nyuma yake katika wanavyuoni na wote wakakataa. Mwisho Mwingereza akaitangaza kwenye magazeti nafasi ya ukadhi mkuu, ndio akatoka Sheikh Abdallah Saleh akaipelea yeye akapata ukadhi mkuu, pamoja na heshima zetu zote, lakini anaelewa kama Sheikh Abdallah si namba 1 wala 11 katika mashekhe wa Zanzibar, lakini muhimu zaidi anaelewa kama huyo Sheikh Saleh Zagar aliyemsifu anamjua, aniulize mie niko nilipokuwa, kwa sababu mimi ndo nilimstiri alipokufa, alikuwa hospitali, alikufa vipi, aniulize mie hilo, kwa sababu Mungu amekataa tusifunue. Tafadhali usiseme tena kama mwanafunzi wa Zagar, kama vile shekhe wako mwingine yule kule Shia usimseme vile vile.
Naam, tuendelea.
Nikijibu swali la Sheikh Dedes, Sheikh alizungumza kuhusiana na ubeti wa Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Yeye alitaka kuonyesha tu kwamba Sheikh Abdallah Saleh Farsy mwanzo alipokuwa yuko Zanzibar alikuwa na msimamo kama huo wenu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alipomfunua kielimu alibadilika, na katika kubadilika ndio akatoa nakala zake zile. Kwa hivyo zile zote zimepitwa na wakati, zile ni kuna nasikh wal mansukh. Kwa hivyo amefuta kauli zake zile za mwanzo alizokuwa nazo. Tumefahamiana, na kauli yake mpya ni hii. Napenda nitumie wakati huu kwa nijibu lile swali lake alilosema kwamba lazima tupate idhini ambalo lilikuja mwanzo. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekupeleka hali ya kuwa wewe ni shahidi. Hii shahidan inkuja nakira hapa fi siyaki al-khabar, kwa hivyo taum kama watu wa fani ya usuli fiqh wapo waelewe. Kwa hivyo huyu mtume ni mtume wa watu wote na sio mtume wa wale watu waliokuwa na sile sile tu mpaka kumfikia mtume ndio watu wanaoruhusiwa kwamba watoe dawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayuha nas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo sisi sote tunachukua kwa mtume, yeyote atakayechukua kwa mtume ana haki ya kufikisha. Namaliza haya, shahidan wa mubashiran wa nadhira, zote zinakuja na kirahisi. Kwa hivyo zote taumu zinaenda kwa watu wote, aonye watu wote na vile vile apa habari njema watu wote. Wadaiyan, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadaiyan vile vile huyu ni dai sasa wa ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, biidhnihi, kwa idhini yake. Yani yeye anatoa dawa hii kwa kupokea wahai. Nyinyi mnapata wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizo sanadi zenu, mnapata wahai nyie?
Takusaidia baadaye, tuonane, baadaye tuonane, takusaidia.
Daiyan ila Allah biidhnihi, yeye aomba ni mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake. Yani yeye anateremshiwa wahai, halafu yeye anatufikishia.
Sisi wama yantiqu anil hawa, Mwenyezi Mtume hatamki kwa matamanio, in huwa illa wahyu yuha, haikuwa huo isipokuwa ni wahi wenye kupelekwa. Sasa katika hizo sanadi zenu ni mpaka zilizofika huko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akipata wahi, nyinyi mpata wahi? Tusidanganyane bwana. Sawa sawa, eh? Wasirajan munira. Sasa naye Mtume ndio taa yenye kutoa nuru kwa watu wote, sio kwa sanadi tu kwamba ukampata kwa Abubakari atakuwa hakupata kwa mwingine, basi iwe hafayo katika dawa. Na endelea katika aya hiyo hiyo na kutolea katika aya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udu ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, bil hikma, kwa hikma. Nini hikma? Hikma wadhu shay'in fi mawdhihi, ni kuweka kitu katika mahali pake, na hikma ni ziada. Hikma inakuja baada ya ilmu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakupa hikma, unaweka vitu katika mahali mwake. Wa mauidhatul hasana, mawaidha ndio mazuri. Usije kwa matusi, usije kwa kukejeli, usije kwa kufedhuli. Sasa hii inamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amezungumza mwenyekiti wa kwanza na mie nazungumza kwa upande wa pili kwamba kwa uhakika wakati uliokuwa umebakia hauwezi ukatosha kwa mada ya tatu, na mada zetu tulisema ni khitma ambayo imemalizika, dhikri ya kukohoa nayo imemalizika, halafu tahalili, halafu kunuti, Mwenyezi Mungu yuko wapi, na mwisho hoja za Waislamu. Kutokana na hali ambayo jana tulijadili juu ya muhadhara leo, tukajua kwamba siku ya leo moja haiwezi ikamaliza mada zote hizi, na kwa maana hiyo kukatokezea ikhtilafu. Ahlul Qadiria walitamani wao wakae usiku kucha, kwa sababu wamefunga safari na kesho lazima warejee makazini na shughuli zao za dharura. Lakini pia na Ahlu Ansari wao wakati wa usiku hakukubali, wakasema itapendeza siku ya Jumapili iongezwe ya pili na Jumatatu iwe ya tatu. Lakini marejeo ya Sheha katika barua ambayo iko mbele ya macho yangu ilisema mjadala huu utakuwa siku tatu ikiwezekana. Kutokana na hali hiyo, hivi sasa tukisema wakae huku na huku, jawabu halitopatikana, na kwa kote kuwili haiwezekani kutendeka upande wake. Pendekezo ambalo pengine wangekaa huku na huku, halafu itatolewa jawabu iwe ni baadaye, kwa sababu sasa hivi watu hii kutoka tu na kurejea hapa, watu wengi watakuwa wameshughulika na mengineo. Pengine muhadhara huu unaweza ukapangika kwa kufanywa tena mara nyingine kuendelea mada hizi, ikiwa ni hapa hapa kisiwani Pemba, na kama patakuwa pamekubalika, wale waliokuwa wamejiwa wakafunga safari na wao wakawafata wenzi wao huko Unguja. Lakini hayo hayatafanyika isipokuwa pande mbili zikae tena wakubaliane, ndipo mjadala huu utakapoendelea. Nyingi sana Mungu kutuwezesha na hamasa zetu kudhibiti, ingawaje hapa na pale pametokezea mambo, tunamwomba Mungu atusamehe, lakini mada hizi zimemalizika, na tumesema hatusemi mshindi ni fulani wala fulani, isipokuwa kila mmoja huwa anasikiliza, kichwa chake ndo kinafanya kazi kwa hukumu juu ya masala haya. Lakini mwisho tunaomba, mimi kama ni mwenyekiti kwa upande wa Ahlul Qadiria, tuwe tuna tahadhari Waislamu kuwekeana heshima katika ibada ambazo kila mmoja anafanya. Utaratibu huo ndio utatuwekea Uislamu wetu vizuri hapa duniani na kufanikiwa huko akhera. Ikiwa hawa huku wana masnadi haya na hawa huku wana masnadi haya hapa, kila mmoja atakaposomesha katika darasa yake kufahamisha ule msimamo wake, Inapendeza kutoa zile akwali pasi na kutukana, ili kila mmoja kuwa watu wanaheshimiana. Hilo kwangu mimi ndio la kumalizia ukumbi huu. Labda Shekhe Hamisi yeye kwa upande wake anaweza akaongezea
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumemsikia mwenyekiti hapa akizungumza. Kimsingi mimi kama mwenyekiti ningependelea kwamba hizi mada ziweze kuendelea na kumalizika, kwa sababu tumefunga safari sehemu mbalimbali kwamba tuje tupate elimu kwa kweli kama ambavyo tumepata sasa, labda kwa upande mwingine, lakini kwa sababu sikuwepo katika mkataba, na mkataba ndio ambao unauheshimu sana, ndio ambao unatuongoza. Sasa mimi nadhani kama kuna uwezekano basi viongozi wa pande zote hawa wakae tena, lakini kwamba ikiwezekana basi tuweze kuendelea kesho tukijaliwa. Haya ndio mawazo yangu mimi, kwa sababu tumechuma mingi na tutapata mingi sana inshallah. Na mimi naamini upande wangu, upande wa wenzangu ambao ni wapo karibu sana, nasema hii si kwa sababu ya jazba, nasema hivi kwa sababu naomba ile ambayo nahisi mimi itakuwa ni kheri. Najua ni watu ambao wa jihadi sana, mashallah.
kwenye redio, inshallah yatatolewa tena. Twende pole pole. Ataani min Allah wal ajlatu min ash-shaytan.
Haya, sasa ndugu Waislamu, naona tusiwe tena mwenyekiti tunafanya mjadala mimi na yeye, sitakwenda kufanya mjadala. Mimi nadhani kwa sababu Waislamu wanasikiliza nini kitafanyika hapa, basi dua.
Dua Sheikh Hamis, dua. Dua, maliza kwa dua wewe mwenyewe.
Haya, inshallah. Naona bwana, napendelea kwamba huyu alomtaja Sheikh Idris na Sheikh Yusuf na hawa wa ndugu zetu hawa wakae pamoja sasa hivi, tunaenda kuswali alafu tutapata jawabu kwamba siku nyingine au itaendelea kesho. Nadhani tunaweza kupata mjadala nani mwafaka inshallah.
Kwa taarifa yako, jana tulipomaliza kuzungumza tulikubaliana kwamba yeye Sheikh Yusuf kumaliza swala hilo hilo leo angekuja asubuhi saa 1 pale msikiti wa Kengeja ili tungeyamaliza.
Naam. Naam.
Tulikubaliana hivyo. Nilitaraji atakuja, nimekaa nimeanza kusali asubuhi, nimekaa mpaka saa 2 sikumuona, mpaka saa 3 kasorobo ikabidi tuondoke tuje hapa, hakuja. Kwa hivyo yeye mwenyewe hajataka tuzungumze. Naona akakhalifu ahadi yake aliyokuwa kaahidi.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Sheikh Dennis, kwa kweli hatukuagana msikiti wa Sokoni. Kama utakumbuka tuliagana hapa saa 1:30 na mimi nimefika hapa saa 12 na dakika 25.
Kengeja na Maalim Saleh. Mzima anasema uongo bwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumwachie Allah hukumu baina yangu mimi na wewe kama mimi nasema uongo. Ama nalozungumza ni kwamba hivi sisi hili swala limetokea kwetu tayari, nyinyi mwenda zenu, na hapa wapo maulamai kama nyinyi. Sasa hao maulamai sasa kisha tukae uwanjani. Yaani kwa sababu kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali, wasikia vipi, wasikiliza sasa hivi kama kesho inaendelea vipi. Sasa hao maulamai wako walioko hapa tukae uwanjani kesho tukijaliwa, lakini mjadala uendelee mpaka mada zimalizike. Nyinyi nendeni zenu, tuachieni wataalamu wenu hapa, na insha Allah mtapata kwenye hasili biidhnillahi taala. Tayari hiyo.
Mtaonea, mtaonea, mtaonea.
Hatukuonea? Kwa nini tukaonea? Tutaonea kwa nini?
Kuonea.
Hebu sema, tutaonea kwa nini?
Ingekuwa tuko sisi mafahali ingekuwa barabara, lakini kwa wao kwamba mtaonea, kwa sababu sio kwa hawana kitu.
Ina maana wao hawana jambo, eh? Ina maana wao hawana kitu.
Sababu ya sisi kufika ni kwa sababu ya ulalamishi wa maonevu mliokuwa mkiwaonea.
Inaonyesha unawadhalilisha wenzako kama hawana elimu ya
Sio kama hana elimu, kwa matamko mliokuwa mkiyatamka ni matamko ambayo kama ni ya maonevu, wanaona watu wazima, kwa hiyo mtaonea. Lakini sisi elewe kwamba tumekuwa sisi mafahali wenye sanadi kamili,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
sisi mafahali wenye sanadi kamili.
Haya, naomba tuombe dua, naomba tuombe dua, naomba tuombe dua, sawa? Naomba tuombe dua, tusije tena tukawaharibu mwisho mwisho inshallah. Kama nani? Kama nani? Katika atakuja mwenzake mwingine ataenda
Naomba yasaulika yaliokuwa yamepita na ule utaratibu tuliosema. Allahumma nasaluka ziyadatan fi din wa barakatan fi umri wa sihatan fi jismi wa sa'atan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan inda al-maut wa afwan inda al-hisab wa amana min al-'adhab. Al-izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kidogo mwandishi anakuja. Kadiria. Kirama sasa.